Ni kwamba nini viongozi wameliona wapo walikosea, wameweza kurekebisha timu yetu. She, sasa hivi hii Simba hata kama ulikuwa na pressure inakushusha pressure, inakuponya maumivu yako yote. Yaani kisukari inashusha, inakuwa kwenye size ambayo inatakiwa. Mimi sio dokta, lakini inashusha sukari, inaondoa pressure.
Wewe sio mtaalamu, lakini kuna vitu ambavyo umeanza kuviona.
Nilikuja na ndugu yangu alikuwa na matatizo ya pressure, ananiambia bwana, sasa hivi niko kwenye hali yangu ya kwenye ile hali ambayo inatakiwa kabisa.
Simba
Si umeelewa? Kwa hiyo nakwambia Simba ya asali na maziwa, tusubirie vitu vingi sana vinakuja, vitu vizuri kutoka kwa Ancent Oura, Libasa Gwe, si umeelewa? Bwana, hii Simba sijui nizungumze kitu gani?
kama uelewi cha kusema.
She, kwanza unaona ile assist ya Libasa Gwe imetokea ya kisigino. Ya kisigino.
Hiyo aliipigaje?
Kusasi huko si niko kwenye pikipiki. Sasa tutapigaje? Tungekuwa uwanjani au tuende uwanjani kakuonyesha.
Bwana, ni kama Simba mmeipata.
Jinsi.
Mungu awape nini?
Bwana, asante sana viongozi kwa kuweza kutuheshimisha. Tunaendelea kujimwamba fai.
Huku mnakata bundo.
Lego. Lego. Bwana.
Ni kama mechi ya tarehe 1 ije hata kesho.
Ndio natamani hawa. Unajua ananikosesha hata raha mjini.
Lakini wao wamesema wanaendelea kupiga pale pale walipoishia.
Timu hawana. Timu hawana. Ukitaka kujua kama timu hawana, Jumapili hawamfungi JS Kabylie. Hawawezi kumfunga.
Hawamfungi na wanasema wao mahesabu yao kwenye calculator ni kama yanakuja hivi.
Hata kalkuleta mpira gani wa kalkuleta? Wale wamefeli. Nikwambie kitu kimoja. Kitu ambacho msimu huu watu watakuja nini kinasikitisha msimu huu. Timu zote ambazo zimeshiriki mashindano ya CAF zimefeli kutokana na Simba kutokufanya vizuri. Simenielewa? Tunasikitika sana kama sisi wana michezo wa Tanzania kwa jumla tunasikitika kwamba timu zote nne zimeshindwa kuendelea kwenye hatua inayofuatia. Hilo liko wazi. Haina haja kupepesa macho. Simenielewa?
Wengine wanasema wana nafasi.
Nani ana nafasi shehe wangu unajidanganya?
Mtani wako amesema ana nafasi kubwa naiona.
Yanga kashinda 9 kule 1-0.
Kwamba kule ikitoka nyonyo imeisha.
Mpira umeisha.
Mnaungana naye. Hii ndio kusema adui yako muombe njaa
Yanga 9. Na Yanga African Modern Taarabu na JS Kabylie. Full time na Yanga African Modern Taarabu 9, JS Kabylie 0. National Ahli AS FAR Rabat match full time goli 1-1.
Kwamba inakuwa ina maana.
Yaani za
Bwana, ni matokeo ambayo bila shaka unatamani sana kuyaona. Lakini wanasema dua la kuku alimpata Mungu.
She, mimi nikwambie kitu kimoja, mpira unahitaji propaganda. Sisi Simba Sports tulileta siasa. Siasa nashukuru kwamba zimetutafuna wenyewe, si umeelewa? Siasa ukizingiza kwenye mpira zinakutafuna wenyewe. Uweze kwenda kumchukua mchezaji kama ndugu yangu hapa, ball dancer, ball balance hana, ball control hana, alafu naileta shehe walikuwepo washaondoka, umeelewa?
Huyo mchezaji gani?
Alafu leo hii unasema unataka kuingia robo finali, unataka kuchukua kuingia nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika, unataka kuchukua kwa ndoto za tajiri wetu Mo Dewji, unataka kuchukua CAF Champions League kwa kuchukua kama ndugu yangu hapa shehe.
Huyo mbona kama kodi unaificha sana?
Wapo wengi wameondoka.
Wana kule wana kina Depu, Alan Okello.
Washaondoka. Sasa watu labda Okelo. Sasa Okelo timu yake kaifelisha. Leo wamemchukua wao na wao wanafeli tena. Kwa hiyo mimi nishukuru kwamba viongozi wameliona, wameweza kufanya marekebisho sehemu ambazo kulikuwa na mapungufu. Mechi moja leo ya ligi amechukua nani Lwemba, akacheza mechi moja, akacheza kwenye kiwango kikubwa kabisa, hakuna asiyeona. Mpira ni mchezo wa wazi. Ancent Oura hakuna asiyemjua bara lake before, uelewa. Alafu tunakuja kuangalia ndugu yetu Libasa Gwe, hakuna asiyemjua timu ya taifa ya Senegali, mashindano ya Chani kwa wachezaji wa ndani, hakuna asiyemjua ubora wake. Yote kwa yote kwamba tuwashukuru viongozi, wamefanya kazi kubwa sana ya kuweza kuirudisha heshima ya Simba. Mimi na imani msimu huu tunaenda kuchukua makombe yote mawili, kombe la CRDB na NBC.
Ile NBC mbona mtani wako pia anaonekana akiwa na nafasi nzuri.
Sasa kwa wachezaji gani shehe wangu? Mapema tunatangaza ubingwa mapema msimu huu.
Tarehe 1 mnakutana nao. Tarehe 1 mnakutana nao.
Tunatangaza ubingwa mapema sana. Mimi nikuambie kitu kimoja ambacho wewe huwezi kukijua.
Wow, huu ni mtu
Matatizo ya Simba Sports yameisha.
rasmi, alaumiwi mtu.
Matatizo sasa hivi, kwani kuna mtu alikuwa analaumiwa?
Katikati tulisikia watu wakiomba wakitoa mpaka masaa.
Nani wewe?
Kuna mtu alipewa masaa 72.
Mimi siyajui hayo. Mimi nilikuwa zangu nje ya nchi, unaelewa? Sasa si mambo yetu tuyafuatiliage. Sisi tuna imani kwamba Simba ni ya watu wote, Simba ya wanachama na mashabiki. Viongozi ni watu wa kupita, si umeelewa? Lakini yote kwa yote kwamba wafanye kazi yao, wasimamie kazi yao ipasavyo ili Simba iweze kusonga mbele. Sisi ndio tuna jukumu kubwa sana Simba kuisongesha mbele, si umeelewa?
Mashabiki wamekata tamaa na Simba, hawaji uwanjani. Kwa sababu gani? Ilikuwa inafanya matokeo mabovu. Lakini na imani kwa hii michezo miwili wa leo na kesho kutwa siku tarehe 14 Jumamosi, mashabiki watarudi uwanjani kwa sababu na imani mashabiki wa Simba ndio watu ambao wanaipenda timu yao kuliko mashabiki wa timu yoyote Tanzania. Yote kwa yote tuwashukuru wachezaji kwa kuweza kuipambania Simba yetu vizuri. Sina maneno ya kuongea kwamba nashukuru kwamba Simba ya asali na maziwa imerudi ndugu yangu. Ball dancer.
Jumamosi ni mechi lakini.